Nataka niwaambie ukweli, nimefika. Ile barrier iko huko, mimi mwenyewe naenda kutoa. Nimekuja na afisa kwa gari na unless muniarrest na munipeleke. Lakini naenda kukata mwenyewe, sitaki mtu mwingine anisaidie. What is the need of, nataka niwaambie kitu kimoja. Hii nchi yetu ilikombolewa 1963. Mpaka saa hii kuna freedom ya kutembea kila mahali. Yeah? And there is no security threat hapa. Yeah? Hata kupiga ngeta peke yake hapa, mmepiga mtu ngeta hapa kwa nchi. Kuna any kesi yoyote yenye iko hapa? Hakuna.
Meten korok.
Makimwei
What are they?
Kotasiche lakwet kokakome moet nekitokitoreton, kitotoreton daktari Kenneth en betunoton. Ko amun hakunisaidia kwa hiyo siku, alinisaidia kwa hiyo siku akanitolea tu mtoto amekufa kwa tumbo.
Watu wa biashara wamekwazika sana katika kutumia barabara hii. Sasa tulikuwa tunafurahia vile mjumbe amefanya kazi yake, ameenda kulobby from different, yani anaingia kila ofisi akiomba barabara kwa sababu ya watu wake ambao wanalia. Unaona mjumbe anapigwa vita kwa sababu barabara haijakuwa sawa, lakini sasa amepata kila kitu which is in place, which was involved, we also involved the Kenya Forest. Mpaka Kenya Forest na wao walikuwa wanajua kwamba barabara inafaa kuundwa, lakini sasa kusimamishwa tukashindwa. Are we not Kenyans like any other person? So tunaomba at least tufunguliwe macho, tuambiwe ni nini inaendelea. If at all we are under our president, that is Excellency Dr. William Samoei Ruto. Kwa nini sasa sisi kama watu wa Kuresoi tunafungiwa? Unless we have some cartels. It's unless we have cartels wenye wako na vile wanataka kuna kitu labda mashamba, of which hatukuwa interested na mambo na mashamba, tulikuwa tu tutoke kwa hii barabara at least tupate hata sisi tupate kitu ya kuweka mfuko. Tulikuwa tunaambiwa bora pesa mfukoni. Sasa pesa tutapata wapi kama barabara hatutafunguliwa? So ni hayo tu, lakini hakuna mtu tunapiga vita. Tunataka tu tufunguliwe, tufanye barabara yetu, tufanye biashara zetu, na we appreciate our president kwa sababu amekuwa akifanya kabisa kila namna aone watu wake wana. But we see that there is some officers wanataka kusabotage the work of the president, but we are very sorry. Tuko na hiyo ujasiri wa tutatoka, lazima tutengeneze hii barabara.
What is the problem? Why are you mobilizing yourself this much? I suppose you could have mobilized yourself and you go and help those people who are actually suffering in Kilgoris. Tuko kwa shamba la company, tuko kwa barabara.
Whatever what you people
You are the one in charge of this thing. You are the head of all the security team yenye iko hapa.
I've told you that we are here for security purposes.
No. Yes, I'm actually headed where you are. Kindly explain to me, what is the use of this road barrier here? Is it a legal thing? Is it gazetted? Is it supposed to be there? Because right now, once we are finished here, naenda kutoa hii.
Hiyo utatoa.
Nitatoa mimi mwenyewe.
Hiyo sasa
Mimi mwenyewe nitatoa hiyo road barrier yenye mmetusumbua hapa kila wakati. Hao watu wenye wanafanya kazi wanasafirisha watu wetu wenye wanaenda kutafuta dawa. You are the one who are actually judging those people there. Ati kama huna helmet wanaombana helmet. Hii ndio kona ya kubadilisha helmet kila wakati. Eh? Kama highway huko, hii this is a rough road. This is just a feeder road yenye inasaidia the public. Kama hakuna sheria yenye tumevunja, kama hatujaguza mtu, tusisumbuane bure.
Na iko mtu amekusumbua polisi. I've told you we are here for peace.
So naenda kutoa hiyo barrier sasa hivi. Hapo ndio kwenye tunaenda kusumbuana. Kama mnataka kutushoot mnimalizie huko. Nataka niende mbinguni na nyinyi ndio, kama mnataka kunipeleka mnipeleke huko road barrier. Because that is an illegal thing. Yeah? Hiyo ndio shida yenye imetuletea kila wakati. Hawa ni watu wenye wanafanya biashara kwa hii barabara. Ndio tuweze kutoa uhalifu yote yenye mtu anaweza husika na kazi yenye sio halali. Sisi wenyewe tunataka kufungua hii barabara. We have always been doing that road mpaka huko mwisho, huko chini kwa maji. Lakini hawa watu hawajai furahia siku moja, sababu unless nimalizie barabara pale where nyinyi wengi sana mna claim ni mwisho wa Nakuru County. Alafu nikimaliza huko tuweke airport hapo ya kupandisha bodaboda ishukishe town.
Kama siwezi ruhusiwa kutengeneza hii barabara. But an issue of being allocated that ati mbunge wa area hii, nimeongea na mbunge mwenyewe. Ati naambiwa hapa ati mwisho ni wapi? Tunataka tuambiwe saa hii hapa ni wapi? Hapa ni Kenya, huko ni Uganda. Ndio tujue.
Yes.
Kuliko story mingi ya kusumbuana hapa bure. Ama namna gani? Yeah. Ile muda yenye tumepotezea contractor hapa ya kusema ama kuna shida ingine ametoroka saa hii. Jana jioni mlikuja the same same security, mkaambia hakuna kutengeneza hii barabara, mtuambie saa hii kama hakuna. Mtuelezee kama hakuna kutengeneza barabara, tuambiwe saa hii.
Mheshimiwa.
And I want this information ifikie the security, concerned security. Kama ni DIG, DIG Masengeli mwenye anahusika na anasimamia APS na DIG mwingine ama mwenyewe nani Kanja, atuambie security, why is it being misused here in this place? What have we done? Kuna makosa tumetekeleza yote?
Hakuna, hakuna.
Eh? Kuna mtu mwenye tumeguza hapa?
Hakuna.
Hakuna. We are peaceful. Lakini kuna mahali kwenye tunafikisha maneno yetu. Na kama imefika hapo imefika. Na nimefika, nataka niwaambie ukweli, nimefika. Ile barrier iko huko, mimi mwenyewe naenda kutoa saa hii. Nimekuja na absorb kwa gari. Na unless muni arrest na mnipeleke. Lakini naenda kukata mwenyewe, sitaki mtu mwingine anisaidie. Yetu ilikombolewa 1963. Mpaka saa hii kuna freedom ya kutembea kila mahali. Yeah? And there is no security threat hapa. Yeah? Hata kupiga ngeta peke yake hapa, mmepiga mtu ngeta hapa kwa hivi.
Hakuna.
Kuna any kesi yoyote yenye iko hapa?
Hakuna.
Hakuna. So nyinyi hatuwahitaji. We don't need you here. You being the security, hatuwahitaji. Kama mnaenda kuchunga wazungu, mchunge huko kwa majani chai, kwa mashamba yao. Hii barabara lazima iwachwe ikuwe wazi.
Exactly. Yenyewe.
Yes. Kama mko na road barrier, funga kwa hiyo barabara hii hatuhitaji. Kama inaenda kwa mtu mwenyewe ajiwekee. Lakini kama ni barabara hii, anything inahusika na this main road, naenda kutoa mimi mwenyewe. Kutoka hii these two road barriers, hii ya kwanza na ya mwisho. Kama mimi nitakula risasi nikula hapo. By election iko itafanyika. Na sitasimamisha uongozi ya Kuresoi North. Lakini niongezee mashida hapa, watu wengi sana wameumia mara mingi.
Amekufa njiani.
Yeah? Mara mingi kama mtu anataka kuja hapa kona, anazunguka kama ndege huko kote mpaka afike huko. Saa hii tumejaribu kupata solution ya kutengeneza barabara. Maaskari wenyewe wanatumika vibaya. Na nataka hii ifikie kwa rais wetu. Aambiwe kwamba hapa area hii tunagandamizwa. Hapa hivi tunateswa. Rais umetupea pesa ya kutengeneza barabara. Security wenyewe wamekuwa mobilized and it is being mobilized by one county commissioner, Mr. Kitio. Mwenyewe mwenye ana mobilize hao watu wote hapa. Nikijaribu kupiga simu naambiwa umeongea na county commissioner. Naongea nini? Kwani wewe ndiye mwenye barabara?
Barabara ni ya raia. Ni raia.
Yeye ndiye anahusika na barabara. Akwende huko na wachana sisi. Hapa sisi we are peaceful na tumesema tutakuwa peaceful mpaka dakika ya mwisho. Lakini road barrier mimi natoa. Na kama kuna amani itaenda juu ya kutoa road barrier, lazima nitoe mwenyewe. Sio sihitaji usaidizi ya mtu yeyote mwingine.
Hakuna.
Alama gimuo. O gimuo. Hapana. Kitabe kibar korista ngureso ma ngalek
Kuresoi North one step at a time. Alfred Mutai oye! Oye! Anonge simen Kuresoi kewekyin kongoi Mutai. En kasit nekokiker logoekab eunekyi. Kipongezoni komie ketwike kou tere.
Huwa mhusika mkuu ama komanda mwenye anasimamia traffic Kenya hii anielezee roadblock in such a road. Huh? Is there any security issue that has actually come up in this area? There isn't. Hatujasikia any story yoyote, even normal muggings, hakuna mtu siku moja ya simu kuporwa kwa hii barabara. So what is the use of security on this road? With that, nimeacha hii assignment na tunataka serikali ama Ministry of Security waweze, because this is a peaceful place, mahali ambapo sisi ni watu ambao wako na bidii kwa kazi yao. Tupate nafasi ya kujenga hii barabara, hii roadblock itolewe. Mtu yoyote ikitokea, mimi peke yangu ndio nitawajiwa niweze kuhandle. Kama ni medical thing, mimi ndio nitakuwa mmoja ambao nitakuwa affected kama kiongozi. So kwa hivyo I want to compel county commander wote wasipu na police, do your work. Don't take any side, because hapa we don't know what is there. What are you after on this road?
Hatujaingia kwa shamba yote ya mtu hapa. We are just concerned with the road. Biashara yetu ni barabara. Kama kuna roadblock ya biashara ya mtu aweke yenye inaenda kwake, lakini hii barabara hapa tunasema barabara iwachwe ikiwa wazi, tupewe nafasi ya kutengeneza. Ndio hii mvua imekuja siku ya leo imepotea, siku ya jana nusu ilienda, na ikinyesha leo, sisi wenyewe kama wakazi ama users wa hii barabara ndio tutawachiwa kwa shida, na si ati serikali imeshindwa kutengeneza. Ministry of Transport na nani bwana Chirchir hajashindwa kutoa pesa, amepewa instructions, tumepewa pesa, kuna contractor, contractor apewe nafasi afanye kazi yake.
Sio kutuma mapolisi, sio solution. We are not solving our problem with police. Hatutoki hapa kabla hatujajua kwa nini polisi wanakuja. Sijawahi ona tangu nizaliwe, sijawahi ona polisi wakisimamia barabara. I've never. Sijawahi ona.
Unless kama ni wa traffic.
Unless kuna kitu ingine. Ya mashamba.